Toleo la kwanza la shindano la kuajiri walimu wakuu wa shule za msingi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezinduliwa Jumanne hii mjini Kinshasa, makao makuu ya DRC. Wakati wa sherehe hizo, waziri wa chuo kikuu na sekondari na ufundi EPST Tony Mwaba Kazadi amesema shindano hili ni toleo ya kwanza kwa mujibu wa sera ya taratibu ya kuajiri wafanyakazi kutoka taasisi za umma na za elimu ya msingi, sekondari na ufundi, amesema waziri huyo. Kwa mashindano haya tunaingia katika ujenzi upya wa elimu ili kurejesha sekta ndogo ya EPST kwa kuipa walimu waliohitimu na walioajiriwa kimsingi na sifa za kufaa kwenye kupewa nguvu sana ya kufundisha ipasavyo, ameongeza waziri huyo. Kuhusu jiji na jimbo la Kinshasa ambalo lina majimbo matano ya elimu, toleo kwanza ni shindano la kuajiri walimu na kupandisha vyeo vya wakurugenzi wa taasisi ya umma iliyorekodiwa na watahiniwa zaidi ya 5,000 wakiwemo wanawake zaidi ya 2,000 sawa na asilimia 42. Jimboni Kongo Central ambako majimbo matatu ya kielimu yanafanya kazi, watahiniwa zaidi ya 6,000 wakiwemo wanawake zaidi ya 2,000 ni sawasawa na asilimia 40 ya watahiniwa watakaochaguliwa baada na kukubaliwa kushiriki katika mashindano hiyo. Kwa jimbo la Kasai ya kwanza ambalo lina majimbo mawili ya elimu, watahiniwa zaidi ya 2,000 wanajiandikisha hadi sasa, na usajili na ushindikizaji wa faili utaendelea hadi Mechi 7 wakati wa usimamizi wa mashindano hii itakayofanyika Mechi 9. Kulingana na waziri wa EPST, shindano hili ni pia linakamilisha awamu ya Rais Felix Antoine Tshisekedi ya kuwaona mfumo wa elimu wa Kongo Kinshasa unafanya kazi kwa ubora zaidi na umahiri uliokamilika. Hapa nikiendelea kumnukuu, ubora wa elimu unahusu walimu waliohitimu. Hadi sasa uajiri wa walimu unafanywa kwa msingi na kwa kigezo na kwa njia ya kubainisha kwa vyovyote vile, kuhakikisha kiwango ambacho ni lazima kiwekwe vizuri na watoto wapate elimu iliyokuwa bora. Watakaokiji majina yao yatawekwa kwenye faili kila kunapokuwa hitaji nafasi ya kujazwa hao tunapohitaji kuajiri walimu. Tutafanya hivyo hivyo katika faili hii ya walimu walioshiriki mashindano hayo, ametangaza zaidi hayo Waziri Tony Mwaba Kazadi, na kubainisha kuwa jalada tajwa litakuwa kuunganisha katika ukurugenzi wa taifa kwa ajili ya udhibiti na maandalizi ya mishahara ya walimu ambao wataajiriwa na kituo cha serikali kiitwao Dinakope. Tony Mwaba ameongeza na kusema kuwa pia tutaingiza kwenye mfumo wa Dinakope ili kwa taasisi ya umma itaajiri walimu nje ya faili. Mfumo huo utakataa moja kwa moja kuingia kwenye mfumo wa Dinakope, ameongeza waziri huyo. Hatua hiyo iliyoweza kuwakutanisha zaidi ya watuhumiwa 200 wa ETC Ndjili ni sehemu ya mjibu wa waziri huyo katika awamu ya pili ya mradi wa usawa unayoimarisha mfumo wa elimu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na uungwa mkono na Benki ya Dunia kwa ajili ya kurejesha ubora wa elimu nchini humo. Mimi ni Banza Alain Taxis, The JoFa Media.